Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Taka pwenga saka pwipwi saka saka yonsa. Ah.
Unahisi kwamba uko mbinguni au uko wapi?
Wakwapi? Wakwapi?
Umesha nishike nikae. Umesharudi ulipotoka?
Sienda dukani.
Ulichojizimisha pale ukaanguka kilikuwa ni nini?
Mawenge tu nilikuwa naona kama BCBG, sielewi.
Unajua Zunde, unazunguka noke kyama kokyama kokyama kokyama. Yaani unatembea unatembea mpaka utosi umepata moto unakuja kuanguka hapo. Niambiwe nimekuua na njaa.
Kweli nani bibi. Hapa utosi ulikuwa unapuita hapa. Hapa ulikuwa fanya nikibonyeza hapa hivi kidole kinaingia hadi hapa.
Acha kuzurura. Acha kutembea Zunde. Nachotaka ukae hapa nyumbani, nikikutaka nikuone, nikutume ninavyotaka mimi. Nikisema ugoro huo umeshafika, nikisema maziwa yao ameshafika. Na una bahati umeleta nilichokutuma. Kuchapa bakora mpaka radi ipasuke.
Basi naenda.
Eh?
Naenda.
Unaenda wapi?
Hapo kuna rafiki yangu hapo kaleta movie jipya hapo la Blood Sport, anasema kuna Van Damme na Bolo Yanke. Tunaenda kuangalia ile la You Are Next.
Unaenda kwenye banda la video? Eh?
Kuna nie kwao.
Nenda kalale. Kalale, sijasema uende huko miguu yako imekupanuka. Nenda kalale ukue. Sawa mchumba? Ulale mchumba.
Sawa bibi.
Mchumba. Sema sawa mchumba.
Sawa mchumba.
Sawa mchumba, kalale. Ojiji. Mnakuwa mna mambo mengi.
Ndugu yangu Masantula, simu nilokupigia jana ilikuwa nina maana sana.
Ndio. Aha, ulikuwa na maana gani?
Maana yangu bwana kubwa, mimi bwana Masantula, sasa hivi nataka turudi tuwe wapya,
Eh?
tuwe new friends.
Yaani Baba Juma, tunakuwa wapya gani? Familia zenyewe hazieleweki hizi. Yaani familia unaiona kabisa kwamba maelewano ni magumu sana. Unaona nakwambia tu nataka turudi tuwe wapya, si nini? Ah, jamani, inawezekana ni jambo.
Unajua Masantula, mimi na wewe ni marafiki, au sio bwana? Changamoto zingine zote zimepita pita tu hizi, tuachane nazo.
Ndio.
Sijui umenielewa ndugu yangu.
Ndio.
Na leo sasa tutafute sehemu nzuri, sawa eh?
Ndio.
Tukapige vitu, tulewe na tena tulewe tena.
Hilo ndo lilobakiza sasa. Ina maana wewe hiyo ndo lilobakiza mwanangu. Alafu kama umeota Yaani kama umeota Baba Juma, nilikuwa na kiu.
Kitambo hatujapiga mambo yetu.
Nilikuwa na kiu. Tutakunywaje leo?
Tutakunywaje leo jamani?
Aya! Tutalewa leo.
Tutalewa leo. Tutalewa leo.
Mama.
Tutalewa leo. Tutalewa leo. Tutalewa leo.
Tutalewa leo. Tutalewa leo.
Tutalewa leo.
Tutalewa leo.
Tutalewa leo.
Aya, tutalewa.
Tutalewa leo.
Tutakunywaje leo?
Tutalewa leo.
Tutalewa leo jamani.
Tutalewa leo. Tutalewa leo.
Hapo sawa, nilikuwa na kiu.
Les.
Nilikuwa na kiu mpaka Kolomeo anasema we kwani unikumbuki Kolomeo na wewe? Kwa mtoto kwa
Sasa Masantula tukamwagilie moyo.
tukamwagilie moyo.
Ila pombe za bei kali tuachie kwa nafasi.
Tukamwagilie moyo. Wakina Masauti, wakina James Magali, tuachia wakina Tony C, Tony Pesa, tuachia wakina Pengo. Mbona bwana hao ndo wakuachia.
Sawa, sawa.
Wakina Minja sijui nani, wote si wakina Machete, si wakina Jaki Ngosha, wakina hao ndo wakuachia pombe za bei ghali.
Shauri yao. Tuje pombe zetu za bei rahisi.
Sisi tunakunywa kama kawaida.
Kwanza pombe za hela nyingi zinaua.
Tukamwagilie moyo.
Let's go.
Tutalewa leo.
Tutalewa leo, tutalewa leo.
Kwa hiyo sasa yeye atakuwa ameenda wapi?
Wewe aliniambia kaenda kuonana na Masantula. Sasa sijui mipango yao imeendaje.
Ameenda kuona na Masantula.
Katoka spidi hapo.
Okay. Sawa sawa. Ila sasa mamangu, sasa hivi bwana tunatakiwa tuwe makini sana.
Umeona eh?
Mambo sasa hivi ni yamechacharuka. Hivi ushajua kama Pili sasa hivi ni kibibi? Na kanasumbua balaa.
Nishaambiwa na kibibi chenyewe.
Umeshaambiwa eh?
Nishaambiwa.
Sasa huyo Pili yani nakwambia amekuja na mtindo mwingine mpya. Yaani si ni kibibi? Lakini unaweza ukaja ukakuta Pili kama mia, mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa, usijue anafanya shughuli gani, anafanya shughuli gani. Yaani wanakuchanganya changanya tu. Hatari.
Pili ndo anabadilika hivyo kama kinyonga.
Nimechukua kiberiti hivi nafungua katoka Pili.
Mama.
Mambo hatari. Unakaa hivi unataka unywe soda hivi unachungulia hivi unaona Pili anapiga mbizi kwenye soda namna hii. Yaani ni ya
Wewe babu tena yeye anatutafutia balaa.
Sasa hivi kawa hatari huyo Pili wewe. Hey. Kwa hiyo huyo nani mume wako mwambie asiwe karibu karibu sana. Yaani kama hata na mambo yake sawa, lakini kule sasa hivi ni hatari.
Asifuatilie tena. Hiyo kiboko. Yaani inabidi tu nimwambie ajihadhari kabisa. Maana asije akashangaa anaenda hajandoga na mwana Pili karuka.
Hiyo inaweza katokea muda wote hiyo.
Kama ndo anatokea hadi kwenye soda. Hiyo hatari.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Sasa
Da, hapa sasa nishaanza kumfikiria sio atakuwa yuko wapi Baba Juma.
Baba Juma Yesu unajua sasa na mambo yake, na yule naye si mkubwa. Kwa sababu nimetoka nyumbani kule hayupo. Sawa, sasa sijui na Masantula lake atakuwa wako wapi. Ila taarifa ni muhimu.
Yaani umefanya vizuri Zunde.
Lazima tupeane taarifa Kweli.
Umefanya vizuri sana. Ili tukae attention, tujue tunafanya nini.
Sawa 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 sawa. Unaweza ukasikia huko juu ya bati unasikia ki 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 ki, ukitoka kumbe wapo kina Pili anacheza lede. Juu ya bati.
Aya.
Yaani mambo mengi.
Yaani mimi Zunde sasa hivi sitaki kuzungumzia kabisa swala hilo. Sitaki, najiweka pembeni maana asije akanikuta ya kunikuta makubwa.
Sasa na mtaalamu unajitoa vipi?
Utaalamu sawa. Lakini kuna mambo mengine yamezidiana Zunde.
Kwa hiyo hutaki hata kufika kule.
Yaani sitaki kabisa. Labda kwa mbali mbali, lakini kwa karibu.
Basi mimi kwa taarifa yako fupi ambayo nimeileta hapa kama messenger kutoka kwa ofisi yetu pale chini ya mti na meneja mkuu ni Pili mwenyewe, kwamba unaitwa na bibi. Na amesema kama akikataa muache, usimlazimishe, atajua yeye mwenyewe. Kama mtu wa taarifa. Kwa heri mama.
Yaani Zunde mimi niende tena kwa bibi?
Utajua mwenyewe bwana, kwa heri.
Sana ndaenda vipi? Sija akanigeuza na mimi nikawa nani? Nikawa kama Pili sasa. Sasa nitafanyaje? Niende nisiende kwa bibi?
Kaza mkono mjukuu wangu.
Tatizo miguu yako bibi inanitisha, yani huko usoni mweupe chini ona bibi. Na
Una nini?
bibi we.
Unajua mjukuu wangu, wewe ungekuwa enzi za kutafuta uhuru ndo ungeelewa kwa sababu gani mimi miguu yangu ni meusi na ila nitakurarua.
Uso mweupe kama milinda na koka.
Takurarua mjukuu wangu, na tunapiga stori, hatujacharuana, tuko vizuri.
Amani bibi sama. Alafu bibi, hebu nipe stori za enzi zako. Hivi kweli kulikuwa na madisco sijui makitu kitu gani maklabu yalikuwepo?
Mnadhani ni sasa hivi nyie viklabu vyenu havieleweki?
Eh?
Zamani sisi tulikuwa tunaenda klabu.
Kweli?
Hiyo disco.
Disco.
Disco mimi nilikuwa na timu wa vumbi.
Ndio maana miguu iko hivi.
Enzi zangu mimi nilikuwa nacheza mjukuu wangu kama kiberenge.
Alafu pekupeku mpaka kama gaga.
Yani kuna jinsi nilikuwa nacheza nasimamia kidole, mwili wote unafanya hivi.
Una round round. Ndio maana sasa hivi mgongo pia umepinda kwa sababu ulikuwa unatumia sana kiuno zamani.
Kwenye kucheza tu mjukuu wangu, tunajua ndo nikampatia huko na babu yako.
Na nani sasa yule msauzi
Msauzi yeye alikuwepo, sema sasa baada ya uhuru wakaitwa sasa wakina nani hawa hapa? Wanaitwa nani?
wakaburu.
Makaburu wa sasa hivi sasa. Kwa hiyo sasa baada ya uhuru kukaa kuna tena walikuwa ni makaburu, sasa hivi ni Wasauzi, mara ni Wapalestina.
Kwa msauzi alikuwa.
Kumebadilika sana.
Mambo yamekuwa mengi. Alafu bibi video vyako kama vimechanuka kama chanuo hivi, ndio mambo ya disco haya pia.
Zuu, nimekupa kazi moja mjukuu wangu, si ndio?
Bibi, si naona viko hivi.
Nimekupa kazi moja ya kukanda, vingine achana navyo. Hii miguuni kwa sababu nilikuwa nafanya usafi huko na hangaika hangaika.
Sawa. Alafu bibi hivi
He! We, hey, jamani.
ha?
Dada umekuwa mchawi Zuu, umekuwa hivi. Bibi yako nani? Mwanamke una hata haya. Kwa hiyo umetumwa uje unchukue unyayo. Eh?
Mimi
Umetuma muona Pili sijui kasinzia, umekuja kunifanya hivi unanichukua unyayo. Hivi dada unanionaje?
ha?
Unanichukuliaje? Eh? Uchawi mmeanza huko wewe Masantula sijui nani, mmeona kwamba mmenishindwa mimi Pili, mmekuja sasa unakuja kunichukua unyayo live.
Jamani, hebu sikiliza kwanza. Wewe si ndio mwenyewe umeniambia nikukande miguu hapa, miguu inakuuma, sijui miguu ya kizee inakuuma nikukande.
Ipi? Ipi?
Sio miguu yako hiyo yenye rangi mbili kama zebra.
Miguu gani? Umeanza naomba utoke kabla sijakuua sasa hivi. Lo, una kwa Masantula kakutuma wewe uje unloge, si ndio? Dada ngoja nikwambie silogeki.
Binadamu hawa.
Kwetu nimeaga. Toka!
Naenda.
Pepo
Kwa hiyo kumbe hii ndio shukrani yako.
mjukuu. Mjukuu wangu Zuu, mbona unakimbia tena jamani?
Zuu kitu gani? We mtu gani usiokuwa na shukurani? Mimi nakusaidia wewe alafu wewe tena unaona kama mimi nataka kukuchota. Kwa unyayo gani uliokuwa nao usoweka ukatakata mguu na gaga kama vile lele ya Kigoma? Sio mjukuu wako, shika adabu yako, huwezi kuwa na mjukuu kama mimi.
Tulikuwa tunapiga story hapa, umeenda wapi Zuu? Nitakufinya mwanangu, nitakufinya mjukuu wangu.
Umfinye nani? Wewe unaweza wewe bibi, nitakuja nikupige kichwa.
Watoto wana kiburi. Ni wana kiburi. Njoo niokote huu nini mkongojo. Zuu. Njoo.
Teseka hapo hapo, utajua mwenyewe.
Zuu. Nitakufinya.
Kwa ngumu Masantula.
Unajua hapa ndo sawa, hapa tulishakula vyombo vyetu vikali. Sasa hapa tumetulia, afu tukitoka hapa kabla tujafika nyumbani, si ndio?
Yes.
Tunapitia pale kati pale Blaza Udi pale, tunapiga vitu tena, ndo tunaondoka humu kwa
Isikianzio. Tunaanza na ngumu, afu baadaye sasa tunakula vitu laini.
Nakula line pale.
Tulewe tu.
Tutalewa leo.
Jamani nyie. Ngumu kumeza.
Nyepesi kulewa.
Asa Masantula, hebu niambie ile asili yenu kabisa, chimbuko La ndani katika mizimu yenu.
Ndio.
Bwana. Chanzo chake ni nini?
Sasa hapo kama unataka kuniletea vitu fulani vya ndani, na mimi wewe ni wewe si damu yangu. Wewe si damu yangu.
Mwana wa ukweli.
Wewe si ndo Baba Juma. Na mimi si ndo Masantula.
Yes, yes. Magoma mpwita.
Glasi yako pombe yangu.
Cheers.
Sasa
Cheers. Hey! Sheria ya kizungu seke cheers.
jamani, kai lenyewe una moyo.
Nipe madini.
Sikia sasa nikwambie, unajua hichi kibabu mimi najua story yake ya nyumbani naijua, ili tuweze kukifanyia maajabu kijue na sisi ni watoto wa mjini. Na kuchana mwanangu, ukweli kutoka moyoni. Mamangu wa Matedi anajua, wote wanajua kwenye familia. Ni kwamba ukitaka kukikamata kioo,
Fungua, fungua.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Kioo.
kioo hiki unaona cha kujitazamia hiki, ukimwekea hivi ameisha.
Babu mkuu wa mizimu.
Hiyo ni siri haitakiwi kuambiwa na mtu ati natoa mimi siri ya moyoni ya familia ya ukoo. Sema sasa, mimi kwenye ndani ya familia siruhusiwi kufanya chochote kumkamata mpaka watu wa nje kama nyinyi, si nani, watu wa pembeni, lakini mimi kama siwezi, haitakiwi.
Masantula, Masantula. Kwa hiyo kioo cha kujitizamia, kujiangalia mtu kama anajipodoa labda au kama anataka kununua jino, hichi kioo.
Wao wanataka kuangalia kama kilimi kimeshuka.
Sasa. Kwa hiyo unakuwa unamulika tu. Ukishamulika kazi yake imekwisha.
Ana shughuli imeisha. Sema usinitaje. Familia ikijua huko, ukijua nimefanya vitu kama hivi, ni wewe tu mwanangu unakuchana, sawa?
Kioo, kioo, kioo. Mimi Masantula nimekupata vizuri, na hiyo nimeiweka kwenye medulla oblongata.
Yes. Wewe si mwanangu.
Naishi nayo hiyo kijemedali.
Wewe si rafiki yangu.
La kwako la kwangu, la kwangu la kwako. Ni vitu kupeana.
Tumelewa leo.
Tumeelewa leo. Jamani, jamani.
Tumelewa leo.
Mpaka uso umekuwa mdogo, miwani imekuwa membamba nayo.
Tumelewa leo.
Tumelewa, tumelewa.
Tumelewa leo.
Tumelewa. Tumelewa leo jamani.
Sasa tupitie basi pale tukapige bia moja moja tusuzie hapa.
Tukamalizie Blazaudi. Sawa. Alafu pale si mwendo mtelezo vile vile cha kwetu hatutumii.
Tukapiga hapa. Wewe hujakutana na Ngosha, hujakutana na sijui na nani pale.
Pale si matajiri hao.
Matajiri wote wako hivi brother. Kwa hiyo pale tunateleza afu tunaenda kulala.
Kina James Magari. Akina Advocate Pengo.
Yaani binadamu jamani, hata umpe ngozi ya wapi aridhiki, eh? Kile kikongwe kibibi jamani, sikimeniita chenyewe ni mkande miguu, eh? Lakini yote naomfanyia anakuja kunipa matusi na fedhea, ananiita mimi mchawi. Sasa mimi kwa kitu gani jamani yule kikongwe alichokuwa nacho mimi nimroge, eh? Kwa ngozi gani basi isoogeshwa basi ikatakata wala ikanawili jamani kweli? Na ndo kila siku swala hili hili mimi naongea na Zunde. Kaka mimi hapa bora niondoke, eh? Niuze nyumba tu niendelee na shughuli nyingine. Sasa mimi ya nini kupata fedhea? Na tukanwa majirani wote wanafanya kunitazama mimi, kuniangalia mimi. Eh? Jamani, kweli mimi wa kutukanwa kwetu? Yaani natamani hata kusingekuwa kwetu basi niombe taraka ama nimwambie kwamba bebi bwana hapa inabidi tuame kwenye hili jengo kama vile gofu. Maana jengo lenyewe lishajishia, lakini tena ukimwambia mtu basi hata mimi nataka niondoke hakuelewi. Eh? Njoo, mimi mjukuu wangu nkande miguu nakanda mimi napoteza nguvu zangu. Mikono yangu hii inaenda kulishika lile gaga, lakini mtu ninayemshika gaga ananiona mimi kama vile nataka kumloga. Kitu gani jamani binadamu? Kwa kitu gani?
Vipi? Mbona unalalamika? Mbona lawama nyingi? Kwa nini unafaizika?
Yeah?
Kwa nini unafaizika?
Baby kumbe upo.
Mimi nipo, nilikuwa ndani nimelala.
Mimi nilikuwa nalalamika na mambo yangu, sikile kibibi kinachotembea na babu mfu, eh? Ameniambia nimkande miguu. Baadaye tena anakuja ananilalamikia. Sasa hicho kibabu chako na hicho kibibi chenu sijui kinanitakia nini mimi? Mimi nimewakosea nini?
Achana nacho, usijali. Twende ndani.
Twende ndani, achana nayo. Mimi nipo mbona?
Mimi nimeumia, natamani hapa pasinge kwa kwetu nikakwambia tuame, lakini sasa ndo kwetu ni kiama na pia nitapigwa pasu hapa kwenye mambo yako.
Usijali. Usijali. Twende ndani.
Imeniuma sana basi tu.
Najua hilo.
Navumilia mengi mimi.
Najua, twende ndani. Twende. Twende ndani.
Bibi, mimi nimesikiliza wito. Maana nimeambiwa nije, nimeona bora nije, bora maana yake nisije nikapata matatizo bure.
Naona unataka kujing'ata ng'ata ulimi.
Uoga bibi.
Nikuulize tu swali. Zunde ni mwanao, si ndio?
Mwanangu.
Sasa kama ni Zunde ni mwanao, mbona humlei vizuri? Mtoto anatanga tanga, Zunde anatembea yuko peku, Zunde ni anaenda kukota siso. Kelele! Nisikilize. Zunde anaenda kuokota vyuma, anaenda majalalani, wewe upo. Kwa nini umlei Zunde vizuri?
Basi nitampeleka kituo cha watoto yatima.
Watoto wa siku hizi. Binti, sikiliza. Unajua na mimi nina mtoto ana umri wako huo huo. Yaani mnalingana hivyo hivyo, mna rika moja. Lakini mwanangu sema tu ni mdangaji. Anaitwa Mama Basenga. Mweupe, ni mdangaji kesha kazi. Lakini na udangaji wake huo huo analea mwanae tena vizuri. Wewe unashindwa nini?
Bibi, mimi naona bora niondoke. Maana naona hapa bwawa lisije likaingia mende bure likatibuka.
Sasa kwani uko bwawani unafuga samaki?
Nafuga hasira. Siye kazitoa hapa nikaonekana mbaya mimi.
Sasa mwanangu, naomba hizo hasira zikikua zikikoma nilete, maana mimi mwenyewe sijawahi kula. Na kuzunguka zunguka kwangu kumbe kuna bwawa la hasira sijawahi kulijua, uniletee. Ila zingatia, Zunde mtunze, usingezaa
Sije nikakutia ngumi za pua bure hapa nikaonekana vibaya.
kujipanua na wanaume na mnashindwa kulea watoto. Maana yake nini? Maana yake nini sasa? Naona uko bisa na wanaume na huwezi kulea mtoto. Acha, mnawatesa. Katoto kamekuwa keusi, kazunde kamekuwa keusi ti kwa sababu ya shida. Mama umevaa micheni, umweupe pe kama parachichi.
Uko sijui kimetokea nini. Ehe. Ehe. Haya. Vipi ushakutana na mabomu yako? Mbona umerudi umenuna namna hiyo?
Yaani ujinga mtupu, pumbavu mtupu.
Imekuwaje? Amesema nini?
Mara ananiambia wewe mwanao Zunde, mara umlei vizuri, sijui mara sijui ukufanyeje, mara sijui viatu anatembea. Yaani hata simuelewi kwa kweli.
Analopoka lopoka tu.
Yaani analopoka kama kanywa maji ya nani.
Sasa yule ndio mwanao yule kapigwa kitu kizito na babu kichawi. Yaani kapigwa ngee, ndio mambo yametokea kama yale. Mimi mwenyewe unajua kwa sababu mwanao namvumilia, naenda naye sawa. Yaani anavyoongea mimi naenda naye hivyo hivyo, sitaki kugombana naye. Ila kiukweli anazingua. Mimi mwenyewe ananiambia vitu ambavyo sivielewi kabisa.
Anazingua, yaani anazingua. Mambo aliongea pale, unaweza ukambeba ukampeleka Milembe.
Sio umeona eh? Yeye ajifanya bibi, basi na mimi najifanya mjukuu kweli. Namzingua naambia naenda kuangalia video kwenye banda la video. Yaani namchanganya changanya kwa namleta humo mwili hadi twende sawa, lakini mwanao wewe ndo mzoee sasa.
Mwende sawa.
Umeelewa mamangu?
Kwa kweli hapana.
Kweli?
Yaani mimi naona kama anachanganyikiwa, sielewi kabisa, ananivuruga.
Sasa unachanganyikiwa na nini na wewe lakini jamani mama Pili?
Ananivuruga.
Na yule ndo Pili mwenyewe.
Sawa yule Pili mwenyewe, lakini wewe unaona hali ile ya kawaida ile.
Sasa ukitaka kubishana bishana sana wakulungu watakuja. Ndio tatizo liko hapo. Sijui umeelewa?
Mimi kwa kweli kanichanganya.
Kuona msaidiaje sasa mwanangu?
Si hata sijui nitamsaidiaje. Kwa sababu kanichanganya tena, usiniambie kabisa mambo hayo. Nimevurugikiwa kabisa. Kichwa changu hakiko sawa, niache.
Sawa.
Maana naona unanivuruga na wewe unanivuruga vile vile.
Yaani unaona unanivuruga afu nakuvuruga vile vile.
Unanivuruga na unanivuruga hapa.
Unapiga vyote da. Sawa sawa, hamna shida. Stress hizo stress za mtoto hizo. Uchungu wa mwana wenyewe anakuambia ujuae mzazi. Hapo mama umeumia. Imekutouch. Mwanao kawa bibi ghafla. Maana yake nini?
Yaani mimi kweli?
Mwerude nini?
Nimerudi yule kuniambia ati ana mtoto mkubwa kama mimi anaitwa Mama Besenga.
He?
Yaani maajabu.
Anakuzunguka.
Yaani ananichukua mimi ananisimamisha ti mzima mzima.
Ah. Huyo anazungumza vitu anavyovijua huyo. Anatoa huko anaweka huku. Hapo vya kwake vyote. Pole mama. Kalale kidogo, punguze stress. Ngoja na mimi naenda kupambana nayo. Nitakutana na ipi leo.
Mbona hii kama mpya ya leo? Ila mi kiboko. Judo, judo, judo. Akachi. Akuchu, akuchu, akuchu. Shughuli yangu pevu. So hivi hivi tu. Mpaka nakula mawigi. Sifanye mchezo. Kiboko. Nilijua, lakini mwenyewe yani flexible and flexibility. Mguu pale, mguu tai chi. Mguu. Ai. Huh?
Timtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim mama, kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim mama, kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim.